Walinunuliwa kwa fedha, pesa zitaisha tu, na baada ya pesa kuisha, wewe ndio hautapigwa risasi, lakini sijui yako utamalizaje. Umeona kwamba katika changamoto za ulimwengu watu wengine wanauawa, watu wanauawa ovyo ovyo. Kwa hivyo ya kwamba kuna adui anayekufuata kuanzia nyuma, vile kitendo ambacho nimesikia kimetendeka hata jana, ya kwamba kuna mmoja ambaye katika serikali kuuawa. Kwa hivyo ni kwamba alifuatwa kuanzia nyuma na akaenda kuuawa karibu na mochari. Maana yake ni nini, watoto wa Mungu? Hakujua anaenda kufa, dakika mbili hakujua anaenda kuuawa, lakini kikatendeka. Kwa hivyo haujui nani anakufuata nyuma. Mpendwa, mlilie Yesu, maana hujui yeye ameuawa na risasi na hujui wewe unaenda kuuawa na uchawi ama magonjwa ama ajali. Kwa hivyo adui wake anayekufuata nyuma ni wengi wanakufuata. Na mimi ningependa kuongea na vigogo vikuu katika serikali na wachungaji, na mimi pia tunajililia tukijificha chini ya neema, kwa sababu adui wetu ni wengi ambao wanatuwinda, wanaotutafuta, wanaojaribu sana waone wametumaliza katika habari yetu ama katika mambo yetu. Unajua mtu akikwazia mabaya anakuanga ako kwa stage, anangoja ibilisi ashuke ndani mwake alafu atekeleza hayo yote. Kwa hivyo ukiangalia kwamba wakisema walifuata mheshimiwa polepole, inamaanisha walikuwa 50-50, maana ibilisi alikuwa hajaingia. Lakini mahali walikutania na shetani, hapo ndio sasa walianza nini? Walipiga marisasi wakamuua. Nchi yetu ni huzuni, taifa linashindwa, hata walio na security wanauawa, ambao wamelipiwa mishahara, security imelipiwa mishahara, wamelipwa ni watano ama sita, lakini mpaka anauawa wakati hana security. Sijui vile ambavyo kutakuwa. Hasira za shetani zimepanda. Wanaweza ua hivyo watu kiunyama, wanaua huyu mbunge kiunyama. Na kweli basi kama alikosa basi angeshikwa tu awekwe mahali kuliko kuua. Lakini wanaotenda hivyo yao inakuja. Ambao kama kuna watu wananunua watoto watu kwa pesa wakimwaga damu. Na ujue maandiko yaliniambia jana, anayemwaga damu ya mtu, baba aliniambia asubuhi na nikasoma hapa, anayemwaga damu ya mtu hiyo damu itamdai. Pesa zimefanya mtu anaweza fanya kila kitu, lakini anakosa kusahau huyu ni mwanadamu aliye na watu wake. Kuna watu wanaomtegemea, kuna watoto wanaomlilia, lakini wewe unachukua silaha unampiga risasi anakufa. Na sijui yako itakuwaje. Hii ni dunia tu. Ikiwa walinunuliwa kwa fedha, pesa zitaisha tu, na baada ya pesa kuisha wewe ndio hautapigwa risasi, lakini sijui yako utamalizaje. Na kuna wakati utakuja regret na kusema ungalijua. Mungu anaweza kufanya ukalala kwa kitanda miaka mingi sana na ukufi na ukuli na usimami, mifupa zinauma, kichwa kinauma, unawaka kama moto miaka hata mitano. Lakini Wakristo, Mungu atujengee ukuta. Mungu atujengee ukuta. Mungu asipotujengea, hata wanaojenga wafanya kazi bure.